Masanja Television, we do gospel.
Yes, hii ni Masanja Television, langu jina ni Temesha. Leo Masanja Television imewapata watu fulani hivi, wazee wa mastepu, mama na mwana. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina mwanangu, jambo.
Jambo, shikamoo.
Marahaba baba.
Mambo?
Safi, habari?
Uko poa?
Niko poa.
Mama, staili yenu hii watu wamekuwa wakijiuliza sana, kwa nini mmekuwa wabunifu wa mastepu, mama na mwana? Tuanze na hii mastepu kwanza.
Kwa kweli namshukuru Mungu. Mungu amenipa ubunifu mkubwa sana wa mastepu kwa kweli. Unavyoona mimi mwenyewe ndo mwalimu.
Kwa nini mliamua kuwa mama na mwana, yani katika uimbaji wenu?
Kwa kweli nilipenda sana kufanya huduma na watoto wangu na familia nzima, lakini namshukuru Mungu kwa sababu huyu binti kama unavyomuona toka akiwa ni mtoto mdogo kabisa ameendelea kufanya vile ninavyofanya mama yake, kama unavyomuona ndivyo alivyo hivyo.
Okay. Ni mara yenu ya ngapi kuja kuhudumu hapa Same?
Kwa kweli hapa Same ni mara yangu ya kwanza kabisa katika maisha yangu.
Wewe hujawahi bahatika kuja Same?
Hapana, ni mara ya kwanza kuja Same kuhudumu.
Mapokezi yenu wakati mnaimba, mapokezi yenu watu wamekuwa wakiyapokea kwa hali ya juu, mnahisi ni nini?
Kwa kweli na mimi nashangaa, ni Mungu tu, nimeona kwa kweli wanatupokea vizuri na wanafurahia huduma yetu, wanaipenda kupita kawaida.
CD vipi? Katika CD zako watu wanaona mastepu jukwaani, vipi wanakuja na kusumbua CD tunahitaji?
Kwa kweli yani nilivyofikiri ni ajabu kwamba nilikajua nipo kijijini, lakini baada ya kuona mastepu jinsi tunavyoyakata pale uwanjani, wananunua CD kwa wingi sana hapa kijiji cha Ndungu, yani sijapata kuona. Kwa kweli.
Unaizungumziaje basi siku ya leo ambapo upo Ndumu hapa unahudumu?
Kwa kweli natamani kabisa kuja kurudi tena mahali hapa kwenye kijiji cha Ndungu kwa sababu kwanza wameipokea injili yetu, lakini pia wanapenda huduma hizi zetu, lakini pia wananunua CD zangu, kwa ndio napenda hivyo.
Ukiambiwa staili zako unamkopi mtu utajisikiaje?
Najisikia vizuri tu.
Kwa nini?
Napenda iwe hivyo.
Mtu anakuambia staili zako mama unakopi sehemu, wewe utasemaje?
Sitamuelewa kwa sababu ni vitu ambavyo ninavibuni mwenyewe kutoka kwenye akili yangu.
Vipi mwana, unaizungumziaje siku ya leo upo Ndumu mkiimba na kucheza?
Najisikia vizuri kwa sababu tumehudumu, watu wametukubali, tunajua na Mungu juu mbinguni anafurahia huduma yetu mahali hapa.
Wakati mpo huko Dar, mnahisi nyimbo zenu zinafika huku au inakuwaje?
Kwa kweli nilihisi kama hazijafika, lakini cha ajabu nashangaa na ile naanza tu na watu wanaitikia huko A E I O U E. Koko najua kwamba kazi yangu kumbe imefika mbali.
Hivi mama, nyimbo yako ya A E O U uliipataje pataje ile nyimbo?
Mwanangu, ni historia ndefu kidogo. Namshukuru Mungu kwa sababu kama ulivyosema kwamba kwa nini tulianza kuhudumu na huyu binti. Huyu binti akiwa na akisoma shule ya msingi, alikuwa anaomba sana mashuleni, kwa hawakumuelewa walimu, niliitwa vikao vingi kwamba mama unaweza inawezekana unamfungisha maombi sana huyu binti. Ndipo nilipopata ufunuo kwa ajili ya huu wimbo kwamba A E I O U ili wale wanaosoma shule wasikubali kukatishwa tamaa na walimu na mtu yeyote mwenye cheo wala mwenye elimu. Yesu ndiye mwalimu mkuu.
A E O U.
A E I O U. Angalia sana. Mtu asije akakurubuni. Endelea mbele usirudi nyuma. Hii uige tabia njema, usiige habari za kuvuta sigara, tumiaji wa madawa ya kulevya na mambo kadha wa kadha ambayo serikali yetu haipendezwi wala Mungu wetu hapendezwi. Omba sana bila kukata tamaa. Usirudi nyuma, washa moto wa injili, tuendelee mbele, Yesu anarudi.
Tusirudi nyuma.
Usirudi nyuma mwanangu, na ujana wenu mlio nao huo lazima muangalie vitu kama msirudi nyuma, msonge mbele, dunia mwanangu itawameza kabla ya ujana wenu.
Una neno gani la kuambia Masanja Television?
Napenda kuwakaribisheni katika mkutano wa Ndungu. Mkutano ni mzuri sana, tunakaribisha na Dar es Salaam. Mito ya baraka, mbarikiwe, tunawapenda.
Mama, hem test step zako zile.
Unataka nitoe akapela? Okay.
We mpe style.
Twende. Wa. Twende. 1 2 3 4 5. Aha, akaprekatenga prekatenga prekatenga. Wa.
Inatosha sana. Ndugu mtazamaji wa Masanja Television, ulikuwa nami Meshack. Leo tuko pande za Ndumu huku Kilimanjaro. Umeona mama na mastepu akiwa na mwanae. Endelea kuifuatilia Masanja Television bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante.
Masanja Television, we do gospel.